Twende, unaenda, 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 anza kulenga. Yeah! Mpigieni makofi. Habiba, mpatie mtoto mzuri zawadi, mpatie mtoto mzuri zawadi.
Naitwa Jennifer Shirima, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kamanda wa Zimamoto mkoa wa Pwani. Leo tumekuja hapa wilaya ya Kisarawe, kata ya Kisarawe, palipokuwa pana shughuli ya elimu ambapo tumekutana na wanafunzi kwa ajili ya kuwapatia elimu ya kujikinga na majanga ya moto. Hivi sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani tunapita katika maeneo mbalimbali ambayo ni kwenye shule, kwenye mikusanyiko, kwenye nyumba za ibada, kwenye maeneo yote ambayo tunaweza tukawapata watu kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusiana na namna ya kujikinga na majanga ya moto, lakini pale ambapo linatokea janga wafanye nini, na kuwahimiza pia vifaa mbalimbali vya awali kuwa navyo katika maeneo yao ya kazi au maeneo yao ya kuishi. Kwa hiyo leo tulifika hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi na tumewapatia elimu, tumewaonyesha namna gani kifaa cha awali ambacho kinaitwa portable fire extinguisher chenye unga mkavu au kwa Kiingereza wanasema dry chemical powder portable fire extinguisher kinavyofanya kazi. Kwa hiyo tulialikwa hapa na ndugu zetu wa Kisarawe, kwa hiyo tumefika na tumeweza kutoa elimu hiyo, na elimu hiyo ni endelevu. Kwa hiyo tunaenda mashuleni, kwenye masoko na maeneo yote ambayo tunajua kwamba tunaweza tukawapata wananchi ili kuweza kuwaelimisha. Lakini pia tunaendelea kuangalia mikakati mbalimbali ya namna ya kuzifikisha huduma zetu, lakini pia kuwajulisha wananchi pale ambapo wanaona janga lolote ambalo ni la moto ama kuna ajali ya barabarani inayohitaji uokoaji, kupiga namba 114. Namba 114 ndio namba ambayo ni ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ambayo inaweza ikafikisha taarifa kwa haraka sana. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, wanapoona majanga, hata kama wana uwezo wa kuyakabili katika hatua za awali, ni muhimu sana watupigie ili na sisi tuanze kutoka kwenye vituo vyetu kuelekea katika eneo la tukio. Kwa sababu mara nyingi imekuwa ni kwamba taarifa inakuja baada labda ya watu kushindwa kupambana na ule moto au kushindwa kufanya uokoaji, basi ndio wanatupigia. Lakini sisi tunawahimiza sana watupigie mapema sana, wanaposikia tu au wanapoliona janga wapige, basi wakati huo kutokana na elimu hizi tunazowafikishia wanaweza wakaanza kulikabili, lakini sisi tutafika kama wataalamu kutoa huduma ya ziada na kuhakikisha wanakuwa salama.